Vile vile kufafanua dhima kubwa ya bajeti. Na kwenye hili ningependa nitumie taaluma yangu ya ualimu. Watanzania wengi mpaka leo hawajui maana ya bajeti ni nini. Na Watanzania wengi bajeti wanaiona kwenye mitandao, kwenye TV, kwenye redio, wanaamini bajeti ni sehemu tu ya serikali inakaa na mipango yake inaleta. Lakini niwaambie kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya bajeti, bajeti zinaanza na sheria yetu ya fedha. Bajeti inatakiwa kuanza ngazi ya mtaa. Bajeti hii inahitimishwa tarehe 30 Juni ili tarehe 1 Julai ianze, lakini mchakato wa bajeti nchini unapaswa kuanza Januari. Kwa kuna miezi 6 ya kuandaa bajeti, ambayo kwa bahati mbaya serikali ya CCM kwa kutumia ujinga mkubwa wa Tanzania wamekuwa wanafanya bajeti kama vile ni document ya serikali. Bajeti ni mpango wa ushirikishwaji wa wananchi na wanaowaongoza, ndio wanatengeneza kitu kinaitwa bajeti. Na bajeti hii inaanza ngazi ya chini kwenye vitongoji. Mnakaa kwenye kitongoji chenu mwezi wa kwanza, mnaanza kusema kwenye kitongoji mnahitaji jambo gani. Kile kikao chini ya mwenyekiti wa kitongoji kikimalizika, mnaenda kwenye mtaa, kikao cha mtaa. Serikali ya mtaa inapaswa ikawa na wananchi, iandae kikao cha kujadili mahitaji yao kwenye ule mtaa ni yapi. Wengine watasema wanahitaji mtaro kwenye mtaa wao, wengine barabara, wengine shule, wengine zahanati, wengine kituo cha afya. Mkimaliza ngazi ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtendaji wa serikali ya mtaa ambao mlikuwa nao pale kwenye ule mtaa wanaandaa kitu kinaitwa mtasari wa mtaa. Lakini ajenda yenu ya mtaa ilikuwa ni moja, ni bajeti, kama walivyokuwa kwenye vitongoji, kwa maana zile mamlaka za miji na vijiji wao wanaanzia kwenye vitongoji. Kwa huku mjini mamlaka ya chini kabisa ni serikali ya mtaa. Kwa mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa wakishakaa na mkakubaliana mnachokihitaji kwenye mtaa, wanaandaa mtasari wa mtaa wenu wa bajeti, mnafunga ule mtasari umesainiwa na mwenyekiti wa mtaa na mna katibu wake ambaye ni mtendaji wa mtaa. Unaenda kwenye ODC, kikao cha maendeleo cha kata. Hiyo maana yake inakuwa ni kwenye mwezi wa pili. Kata zote nchi nzima Tanzania, mwezi wa pili mkurugenzi wa halmashauri sehemu yoyote ndani ya nchi yetu anawaandikia madiwani na watendaji wa kata waanze kuleta bajeti zao. Kwa hiyo mwenyekiti wa kikao cha kamati ya maendeleo cha kata ambaye ni diwani na mtendaji wa kata, wanachojadili ni zile taarifa za bajeti kutoka kwenye nini? Kwenye mitaa. Kwa kama kata ina mitaa 10, wanajadili mambo yaliyoletwa na wananchi kutoka kwenye mitaa 10. Mle ndani kwenye kamati ya maendeleo ya kata wana mambo mawili: kuyapitisha, kuyaboresha, kuyaongezea. Sio kuyachuja, sio kazi yao. Yale ni mawazo ya wananchi. Wakimaliza kikao kile cha kuboresha, cha kuongezea kwenye kata, hiyo ni mwezi wa pili, wanaandaa mtasari wa pili ambao unajumuisha sasa mahitaji ya mitaa yote 10. Anasaini diwani, anasaini mtendaji, unaenda ngazi ya halmashauri. Kule halmashauri, katibu mkuu TAMISEMI anawaandikia wakurugenzi wa halmashauri nchi nzima kwamba ikifika mwezi wa 4 tarehe 15 mwisho kupokea bajeti zenu za halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi anakaa na madiwani wake ambao yale mapendekezo ya kila kata alishafika halmashauri. Kwa mtu anaitwa afisa mipango na uchumi wa kila wilaya wa halmashauri, anapokea mipango ya kata zote kutoka kwenye mitaa yote. Sasa wao wachumi wanaanza kujifungia sehemu. Wilaya yetu waliomba na barabara 60 zimeombwa, madaraja yameombwa 140, madarasa yameombwa 4000.
Zahanati zimeombwa 200, mitaro imeombwa 90. Mchumi ambaye ameajiriwa kwa kazi moja kuwasaidia nyinyi wananchi wa hilo eneo anaanza kuweka vipi ambavyo tukivitengeneza vitakuwa ni vipaumbele vya wilaya, kwa sababu hatuwezi kujenga barabara zote kwa pamoja. Kweli si kweli? Hatuwezi kujenga madarasa yote kwa pamoja, na hatuwezi kununua madawati vile vile kwa pamoja. Sasa wanachofanya pale, wanaangalia ni mradi upi kwenye kata ipi tukiutengeneza unasaidia na kata ya pili. Kwa mfano, watu wa kata X wamesema wanaomba barabara hii itengenezwe, lakini barabara hiyo ikitengenezwa inasaidia watu wa eneo fulani kupita shortcut kwenda sehemu nyingine. Je, barabara hiyo ina faida kwa kata au kwa wilaya nzima? Kwa mradi wa namna hiyo wanautiki huu tuutumie, sio tu kwa ajili ya kata hii, unanufaisha na maeneo, watu wote watakuwa wanapita hapa kama shortcut. Halikadhalika ni shule ipi tukiijenga ya sekondari itachukua watoto wa wilaya nzima na ipo sehemu ya kimkakati. Hiyo ni kazi ya mchumi. Baada ya mchumi kutengeneza kitabu cha bajeti kutoka kwenye kila kata, mapendekezo ya kila kata, mchumi wa halmashauri anaita na mkurugenzi wanaitisha baraza la madiwani la bajeti ambalo litakaa sasa huo mwezi wa 4. Kwa nchi nzima wilaya zote zinajadili bajeti zao ambazo za wananchi mwezi wa 4. Sasa pale mkurugenzi na madiwani wanaanza kusema kipi kimesahaulika, kipi kiongezwe, kipi kitolewe, kipi muhimu, na je hela watatoa wapi? Pale wilayani wanajadili na hela watatoa kwenye kata, hela zitatoka wapi? Si kazi yao. Wao wanajadili matatizo yao. Kina kitu kinaitwa O and OD kwenye kata, ndio wanachotumia mfumo, kwamba kwenye kata wanatumia mfumo wa fursa na vikwazo, ndio unaitwa mfumo wa O and OD. Sasa wao hawataki kujua hela zitatoka wapi. Wakishamaliza pale wilayani, ni kazi yao kujua kwamba hela itatoka sehemu gani. Kwa mkurugenzi na madiwani wanaanza ndani ya wilaya yao, wana sheria zinazowaruhusu, sheria ya fedha sura 348 kama sikosei au 38 inawaruhusu halmashauri kukusanya mapato, lakini pato la pili la halmashauri ni serikali kuu. Hiki tunachokijadili huko ninakokuja, kwamba mwaka huu serikali kuu itatuletea shilingi ngapi kwa ajili ya mambo haya, na sisi kwenye halmashauri yetu tutakusanya shilingi ngapi kwa ajili ya jambo hili. Baadaye wakikubaliana, wanatengeneza ile bajeti, wanaipeleka TAMISEMI nchi nzima, na kabla TAMISEMI itapita kwenye vikao tu hapo vya wilaya, vinaitwa kama vikao vya mashauriano ya wilaya. Havina impact kwa sababu vikao vya wananchi ndio vyenye maamuzi. Madiwani wakipitisha bajeti, ile kamati ya ulinzi na usalama, kwa maana kikao cha mashauriano, wanaongezea input zao, ila hawafungui bajeti. Labda wao wamekaa kabla bajeti kupitishwa, kwamba ili yale waliyojadili yakaingia kwenye bajeti ile wananchi waliokubaliana, kwa maana wawakilishi wao wale madiwani. Baada hapo mkoa utakaa, kama mkoa una halmashauri 10 kama Dar es Salaam au 5 kama Dar es Salaam, ina maana kikao cha mashauriano ya mkoa kitakaa kusoma bajeti 5 za mkoa wake, kitajumuisha na mahitaji ya bajeti ya mkoa, watazipeleka TAMISEMI. TAMISEMI tunakuja kuona hapa bajeti yao nchi nzima kwamba wanahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya mwaka wa fedha 24/25. Huo ndio mchakato wa bajeti unapoenda, na kwa maana ushirikishwaji wa wananchi. Sasa tuulizane humu, ni wangapi mchakato huu wanapokaa, wanapoishi, wanapotembea, washawahi kushuhudia vikao vya bajeti ngazi ya chini ya mtaa au ya kata, kwamba tumeshirikishwa na sisi bajeti hii iliyopitishwa na serikali ya CCM tumetoa maoni yetu? Hakuna. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake CCM bajeti yao haina uhalali wa umma. Ni mawazo ya kikundi cha watu wachache wanaokaa kuamulia kwa maana maslahi ya nchi nzima. Kama sheria zetu na miongozo yetu ya bajeti inataka bajeti iwe na ushirikishwaji wa wananchi, wananchi ndio waitengeneze kuanzia ngazi ya kitongoji. Hizi bajeti wanazosoma CCM pale bungeni zimetengenezwa na nani? Ndio maana bajeti za namna hii ni rahisi kuona matumizi makubwa kuliko maendeleo. Na tukisema hivyo watu hawaelewi kwamba wewe kwenye mwaka huu wa fedha, ili mjue CCM watu waonei, wao kwenye mwaka wa fedha safari hii Asilimia 14 peke yake, trilioni 14 ndio zinaenda kwenye mambo ya maendeleo. Katika trilioni 49 unazozijadili point 5, 14. Maana yake kuna trilioni 35 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na mambo mengine. Sasa mwananchi wa kawaida ukimwambia hivyo haelewi. Tutoe mfano wa familia. Wewe ni baba, unaenda kutafuta hela kwa ajili ya watoto wako, kweli si kweli? Lakini hela unayoipata hutumii kupanga mipango ya kununua kiwanja, kujenga nyumba, kusomesha watoto, kutibia watoto. Hela pekee unayoipata inatosha kulipa kodi na chakula. Ndio tunasema hela unayoipata inatosha matumizi tu, sio maendeleo. Kama kipato chako ni shilingi 100,000, 90,000 inaenda kwa baba mwenye nyumba na inaenda kwa ajili ya chakula. Hela ya dawa huna, ada huna, kiwanja huwezi kununua, nyumba huwezi kununua. Kwa maana yake nchi ya namna hiyo, mwananchi wa namna hiyo, unatarajia atakuwa na maendeleo yake binafsi? Tafsiri yake yupo kusindikiza na sio kwamba kujiwekea kitu chake. Sasa mfano wa familia ya namna hiyo ndio mfano kwenye nchi yetu tunayoiongea, kwamba wakipanga bilioni 45, 14 ndio zinapelekwa kwenye maendeleo, na kwenye maendeleo huko ni kituko. Tukisema maendeleo, hadi ununuzi wa magari wanaweka kwenye mradi wa maendeleo, sio matumizi ya kawaida. Ununuzi wa magari maviaite wanakuta kwenye maendeleo, sio matumizi ya nini ya kawaida. Matumizi ya kawaida ya serikali ni karatasi, ni peni, mafuta, posho. Kazini unatoka saa 9:30. Kama mtumishi wa serikali ukiona toka saa 11, ujue amelipwa allowance ya masaa mawili aliyochelewa kutoka kazini. Hizo wanalipana zinaga kusubiri. Lakini hela ya kumwambia mtu kuna dawa imekosekana, zahanati haijapauliwa, madarasa yana upungufu, hiyo hawana. Kwa maana hao ni maendeleo. Ila hela mtu aweke mafuta hapa akamsalimia bibi yake Mbeya na STK, mafuta wanayo. Na hiyo wanatenga ya kwanza. Na serikali katika mapitio ya bajeti ya mwaka huu hakuna sehemu wamefikisha 90% kwenye makusanyo. Hata makusanyo yote ya TRA ni 79%. Tafsiri yake ni nini? Kama TRA waliambiwa asilimia 14 ya maendeleo ndio inatakiwa iende kwenye maendeleo, 35 bilioni ndio iende kwenye trilioni ndio iende kwenye matumizi. Hela yoyote ya serikali ya CCM ikipatikana, kipaumbele cha kwanza cha matumizi. Ni bora waseme hela ya mradi haijapatikana, sio hela ya matumizi haijapatikana. Sio kama tumeelewana? Yaani wao wakipewa shilingi 1000, cha kwanza ni posho zao, mafuta yao na kulipana wenyewe kwa ajili ya nini? Posho za matumizi. Lakini wako tayari mwaka ukifika waseme bajeti ilikuwa pungufu, kwa hiyo tulishindwa kujenga barabara. Lakini hutokuja kuta hata siku moja bajeti hizi za CCM kwamba kwenye matumizi hawakufikisha 100%. Na ndio maana hata wizara, taasisi za serikali ikifika mwezi wa 6 na mwezi wa 5, kila mmoja anatengeneza semina, wanaambiana kuliko hela zirudi tufanye semina tuzitumie. Kwa maana yake wanahakikisha zile za matumizi zinatumika 100%, sio za maendeleo. Ndio maana mwezi wa 5 wa 6 ofisi zote za serikali wakuzurura atazurura, wa semina atafanya, warsha atafanya, makongamano atafanya, wakwenda kutembea huko study tour nje ataenda, ili akirudi akute kile kifungu cha bajeti cha matumizi kimemalizika chote. Lakini cha matumizi halmashauri wanajibu serikali mwaka huu haijaleta hela ya maendeleo. Kwa hiyo unakuta kuna kitabu cha bajeti ya maendeleo na wabunge wa CCM wakipandisha bajeti, wakimaliza kutunga wanaenda kufanya mikutano, wanatuambia mwaka huu barabara hii imetengewa bajeti, hii imetengewa bajeti. Sasa mjiulizi, mbona miaka inapita barabara hizo zinazotengewa bajeti hazifanyiki? Tafsiri yake ule mwaka uliotengewa bajeti hela ya maendeleo haikupatikana, walipata hela ya matumizi tu. Kwa wanachofanya mwakani, mradi ule ule unarudishwa tena kwenye kitabu, na mwaka kesho kutwa unarudishwa kwenye kitabu, kila siku kwenye makablasha huko mradi mmoja, ila hautekelezwi kwa sababu hela za maendeleo hawana. Nimalizie kwa sababu muda wangu umeisha. Nimalizie kwa kuambia tuna kazi kubwa ya kuwafundisha Watanzania umuhimu wa bajeti na hii sanaa ya kitu kinachoitwa bajeti chini ya serikali ya CCM. Ukiwasikiliza CCM na ukiona mijadala ya bajeti bungeni.